Hebu angalia mimi hali unaonekana afu unaniambia wewe utakasirikaje wakati macho yako yote mawili yanaona. Wewe unaletea mimi makida makida ndo nini?
Ah.
Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi kutwa nzima.
Najifanya nasahau ile kitu ambayo nilikwambia kipindi hicho.
Kitu gani? Kitu gani umeniambia?
Ilisemaje? Ikitoa ila nusu na wewe inakupa jicho moja.
Sasa ila Masai ushapewa. Jinsi gani mtu anania kulipa, unaona? Kashakupa 10,000 na maana anania kulipa. Wewe unanitembezaje hivi bwana Masai bwana?
Lakini Masai haikutoa hela yake nusu. Sasa mimi nilichokifanya, kwa sababu mke wako imetoa hela ya jicho moja na ndio imefumba jicho moja. Ikimalizia na hii itakuwa inaachia yote. Sasa itakuwa ni chaguo lako.
Haya manyanyaso Masai. Unawezaje kuniweka hivi bwana Masai bwana?
Nasemaje? Ondoka, ondoka.
Ah.
Ondoka. Inaweza ikafumba nayo jicho lingine.
Haya manyanyaso Masai.
Unabisha. Naleta mazingira ambayo eleweki. Nakudai alafu unakuja unanikoromea kwenye nyumba yangu. Hii boma na pili ni ya babako, inalipia kodi. Lipa hela ya watu.
Mwanangu mtumishi, eti mwanangu. Samahani mtumishi. Samahani nimekuja hapa kwako leo mtumishi. Nimekuja kwa lengo la kuweza kumjua Mungu. Mimi nimekuwa mtu mbaya hapa mtaani, nimeweza kuwaibia watu wengi, nimetapeli watu wengi, na sisi mwenyewe unanijua na hakuna asiyenijua. Kiukweli nimewadhulumu watu wengi. Mara mwisho nimefanya tukio kubwa ambalo hilo tukio limeweza kuniletea shida sana. Nimeweza kumdhulumu Masai simu yake, nimemuibia simu. Hiyo simu imeniletea masaibu makubwa hivi ninapokuambia. Kwanza nimevimbishwa tumbo, pili nimejikuta nasikia sauti za ajabu ambazo sizielewi. Kwa hiyo mtumishi, nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Jina lako nani?
Mimi mtumishi naitwa Max.
Max. Max nani?
Max na.
Okay. Yaani unataka kutubu.
Yaani nimekuja yaani nimjue Mungu. Nimjue Mungu.
Na hapo unasumbuliwa na tatizo gani la kiafya?
Hapa sina tatizo lolote. Nilikuwa nimevimba tumbo, lakini baada ya kusikia ile sauti kwamba rudisha simu. Ile simu nikarudisha. Pale pale mimi nikawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu, nimekuja kwako mimi nataka nimjue Mungu, sasa hivi nimrudie Mungu ili mambo yote ya zamani niache yapite.
Umeamua kuacha. Kwanza nianze kukupongeza kwa tendo uliloamua la kuweza kutubu na kujutia yale ambayo umeyafanya.
Asante mtumishi.
Kwanza shukuru Mungu kwa sababu upo salama. Kwa sababu mpaka ni Mungu katenda, maana singekuwa Mungu nadhani mpaka sasa hivi tusingekuwa tunaongea hivi. Kwa kuwa umeamua ni vyema, kwa maana hata mbinguni, hata ukisoma katika Mathayo imeandikwa kwamba ni heri, ni furaha kubwa mbinguni kwa mwenye dhambi moja anapotubu dhambi. Kwa malaika unapotubu dhambi kule mbinguni wanashangilia. Basi naenda kukufanyia sala toba.
Toba, toba ndo nini?
Piga magoti alafu nitakuongoza sala toba. Utakuwa unatamka samahani, utakuwa unatamka. Hapana, hii iache tu. Hii iache. Okay, utaenda kutamka maneno haya nayoenda kuongea. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Nimekuwa mwizi,
Nimekuwa mwizi, nimekuwa tapeli,
nimekuwa tapeli, nimedhulumu mali za watu.
nimedhulumu mali za watu.
E Bwana Yesu, nimekutana na mambo mengi.
Ee Bwana Yesu, nimekutana na mambo mengi.
Nakuja mbele zako, nahitaji msaada wako.
Nakuja mbele zako, nahitaji msaada wako.
Unisamehe niliowatapeli, niliowadhulumu, naomba wanisamehe katika jina la Yesu Kristo.
Nisamehe Mungu zote niliowatapeli, niliowadhulumu, naomba wanisamehe katika jina la Yesu Kristo.
Na imani na wewe Bwana kwamba unaweza ukanitengeneza.
Na imani na wewe Bwana, Kwamba unaweza ukaitengeneza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, jina lako litukuzwe Bwana. Bwana, ninakuja mbele zako nikimleta kijana huyu ambaye amekuwa akitapeli, amekuwa akidhulumu. Bwana, amefanya mambo mengi yaliyo machafu. Ninaomba Bwana ukambadilishe kila analoliomba na kulitaka katika jina la Yesu. Tazama Bwana, amejutia, baada ya kujutia amerudi mbele zako Bwana na kutubu. Maana ulisema kwamba ni furaha mbinguni kwa mmoja anayeokoka, maana malaika huko mbinguni wanasherekea. Kwa hiyo ninakuita Bwana, naomba kijana wewe ukambadilishe, si tapeli tena, kabadilishe ile majina waliombatiza mtaani katika jina la Yesu. Bwana, kamfanye upya tena, maana ulisema kwamba utamfanya kichwa hata kuwa mkia. Kwa Bwana, naomba kawe kichwa na yeye akawe mojawapo kuweza kuwaleta wengine kwako Bwana katika jina la Yesu. Kwa maana Bwana hakuna linalokushinda. Ulisema ombeni lolote mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na sisi tunabishi mbele zako Bwana katika jina la Yesu. Tunahitaji msaada wako, naomba ukambadilishe kijana huyu, kwa maana Bwana amekuja mbele zako, naomba ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nipe mkono. Ubarikiwe sana.
Vipi ndugu yangu?
Naam.
Vipi na alio kulikoni?
Ah, mitihani tu ndugu yangu ya dunia. Kuna binadamu kama mimi ndo ananifanisha hivi. Na nilikuwa mzima naona na macho yangu kabisa yote mawili.
Kwa ni nguvu za ushirikina.
Ni kweli kabisa.
Sawa, nataka nikwambie jambo jioni ya leo.
Yeah.
Kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za kishirikina. Ila nguvu za Mungu ni nguvu ambazo haziwezi kupitwa na kitu chochote.
Kabisa.
Unamwamini Mungu anaweza kukuponya leo?
Hakika na Mungu.
Sawa. Yohana 14:14 anasema kwamba lolote muombalo kwa jina langu nitafanya. Kwa hiyo amini kwa Mungu atafanya, napenda kuomba leo.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, mtazame kijana wako huyu. Baba, achilia neema zako na fadhili zako juu yake. Tazama anapoteseka. Ni wanadamu wamefanyia ubaya katika jina lako Baba, katika jina la Yesu. Ee Mungu uliye mbinguni, Mungu uliye juu, achilia uponyaji wako juu yake akaweze kuona sasa, maana wewe unaweza, wewe ndio unaweza kufanya katika jina la Yesu.
Hakika. Hakika brother. Da. Shukrani sana kaka, shukrani.
Hongera sana.
Shukrani. Shukrani sana. Sina cha kukulipa ila nashukuru sana.
Amina, amina. Mungu atalipa.
Amina kaka. Haya sha. Da. Ya, ndugu zangu nimewaiteni hapa ni siku nyingine tena na umekuwa saa mzuri sana ya kukutana pamoja. Ingawaje mara ya kwanza alikuwa hatukufikia mwafaka, lakini na imani leo tutafikia kwenye mwafaka. Nimewaita hapa nina jambo na unaweza sema mke wangu ana jambo, na nisiwe mwongeaji sana juu ya hiki kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka moyoni mwa mtu na katika hali ya umakini kabisa. Amekaa mwenyewe amefikiria, ameona bora niwasilishe kwenu, na ndio maana nikawaita. Mke wangu, karibu.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kutukutanisha tukiwa wazima wa afya. Lakini kubwa zaidi ambalo nimewaita hapa ndugu zangu, nilikuwa na mazungumzo ya kina sana. Nadhani mimi muda mrefu sana sikuwa hapa, nilienda kumuuguza mama yangu. Na ndani ya kumuuguza mama yangu kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza. Mama yangu kasaidiwa na majirani, wakati huo mimi nikiwa niko mbali. Sasa hili swala limenifanya mimi nijifunze kulingana na mazingira ambayo naishi na nyinyi hapa. Takriban muda mrefu sana mimi na ndugu yangu hapa hatuna maelewano mazuri. Na hii inatokana kwa sababu ya wapangaji. Kila nyumba za wapangaji, hakuna wapangaji wa soko, huwa wakakozana. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo tayari nimeishi na mama yangu na nilivyokuwa nikiona majirani zake walivyokuwa wanamkirimu, imenipa fundisho na nimeona ipo haja kuja kukaa na nyinyi ndugu zangu vizuri, tuweze kuzungumza kwa kila aina yote ambayo tumekoseana, Tumekwazana, tuweze kulimaliza tukaishi kwa amani ili maisha mengine yaendelee. Hilo ndio lilikuwa kubwa kwangu.
Shemeji, nafikiri umemsikia mwenzako.
Kwa kweli mimi tokea mwanzo nilivyoona tu tumepishana pale kauli kidogo, sikufikiria vizuri. Na mwisho wa siku ilibidi nikae chini na mume wangu. Tulivyoongea mimi nikaona ni sawa, kwa sababu maisha ya kukaa hamuelewani hapo tunaishi nyumba moja, kwa kweli sio kitu kizuri.
Yeah. Hakika.
Alafu isitoshe watu wazazi wetu wako mbali. Huwezi kujua leo na kesho ni nani atakayefanyaje, atakayekusaidia. Na nakumbuka kuna ule msemo unasema fimbo ya mbali haiui.
No.
Kwa hiyo mimi sikuwa na shida, nikaona tu ni sawa, lakini tu mwenzangu ndo akawa bado ana kinyongo. Ila yote kwa yote, mbio za sakafuni huwa zinaishia ukingoni. Mimi kuhusiana na hili swala sina tatizo wala sina kinyongo chochote kuhusu yeye. Mimi naomba tu tuishi kwa amani kama alivyosema, tusaidiane kwa kubwa na hata lililo dogo.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Jali ndugu yangu.
Kiukweli nimefurahishwa na kitu kilichotokea hapa. Shemeji na mke wangu kwa kuelewana, kiukweli kitu nilikuwa nakihitaji kaima.
Mm.
Na imani hata saizi kuna shida ndogo ndogo watasaidizana.
Mm.
Na nimependa sana. Mimi nadhani mimi na blaza yangu hapa hatuna matatizo.
Mm.
Shida ilikuwa tu ni watoto, mke wangu.
Mm. Mm.
Nimesimama jambo jema mpaka anabadilishana na watoto.
Yeah.
Mwanzo ilikuwa haipo hiyo.
Mm.
Na imani mpaka saizi wanaweza kubadilishana za chumvi, maisha nitakusaidia.
Sasa.
Jambo jema, kwa nimefurahi.
Sahihi kabisa.
Hongereni sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Imekuwa siku ya bahati na hivi ndio tunavyotakiwa kuishi, kwa sababu unaona hata jambo linalomkabili baba mwenye nyumba yetu, unaona ni mtu ambaye tulikuwa naye ni mzima, anakuja hapa anachukua kodi, makelele kwa upole, kwa nini, lakini leo tunapoongea ni mtu wa kushinda jalalani tu hii dunia.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tuishi kwa amani, upendo, mshikamano, ndio watu wanatakiwa waishi hivyo.
Maisha ya vumbi, wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi, jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu, pesa sioni, hivi mpaka lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayo.